4 weeks ago ilikuwa masaa kama ya saa 3 hivi, jioni. Sasa nilikuwa tu nimerelax kwa nyumba, unajua umetoka kazi nini. And then all of a sudden nikaanza kusikia tu makelele. My neighbors wanapigania makelele. Yaani ilikuwa bwana na bibi. Makelele, makelele, makelele. Wakasukumana hapo na makelele kama 15 minutes. Kidogo kidogo. Nikasikia tu nduru. Mayowe kila kona. Sasa nikatoka mbio kwa sababu ndio mimi kwako nimewakaribia. Yaani they are my immediate neighbors. Sasa kufika hapo, nikagonga gonga mlango. Watoto wanalia. Kugonga gonga mlango nikafunguliwa. Sasa nikaona bwana ameshika bibi nywele anamvuta tu kumvuta. Sasa ili ni force niingie katikati at least niwatoanishe at least mmoja aende kando. Sasa bibi akapata chance akaponyoka nje. Wa, hapo sasa ndo kisanga ilianza. Ile matusi ilivurumishwa pale. We. Unajua, sijui kama ni juu ya uchungu ama nini. Unajua sasa alikuwa anajua sasa pale hawezi fanya chochote. Sasa bwana tu ilikuwa kunyamaza. Bibi aliangusha matusi pale. We. Kaanza mpaka kudefine mpaka body parts za huyu jamaa. Ilikuwa so embarrassing. Yaani kitambo, yani unajua siku hizi, yani watu wamekuwa, yani bwana na bibi wamekosa kupatiana heshima kabisa. Yaani siku hizi imekuwa tu ni mashida kila kona. Kila mtu anataka kusema yeye, yani kusema kwa nyumba. Na yeye si tabia mzuri by the way. Actually leo nimekuja na nimefanya tu nifikirie nikaona wacha tu niwapatie at least tips kadhaa zenye zinaweza wasaidia hata kama ni kwa marriage. Mazee, marriage do work by the way. Hiyo ni ukweli. Siku hizi ni rare sana uone marriages kama za wazazi wetu venye zilikuwa zinakuwa sustained mpaka wana grow all together. Sijui kama ni uchumi. Yeah, dunia kitambo si kama ya saa hii, vitu zinaenda mbio. Sasa kuna vitu kadhaa ningetaka kushare na nyinyi, at least uone kama tunaweza kuona kama tunaweza salvage hizi marriages, kwa sababu siku hizi ni kawaida tu unapata dem ama, yani unapata hata kama ni dem ako na watoto watatu with the different baby daddies. Alioleka ya kwanza, akaoleka ya pili, akaoleka ya tatu, na akawachwa tu. Kwani ni nini hii inakuwa ngumu hivi? Sasa tip ya kwanza ni ati kama mna argue na mwenzako, usimpigie kelele. Maybe kama ni nyumba ikuwa inaungua, unajua kama nyumba inaungua sasa itabaki tu sasa umepiga tu kelele at least ndio muweze kuokoa nyinyi wote. Ya pili, kama una argue na ni your partner, mwachie ashinde. The moment umemwachia ashinde, hata kutatulia tu, kwa sababu shida inatokeaga mkipelekana mdomo. Na sana wanaume, najua mwanaume akipelekana na dem mdomo, mtu wangu huwezi toboa. Dem atakuanika. So sasa mwanaume amelemewa sasa na anaamua, wacha nishikie huyu mtu mangumi kwa sababu tu anaweza jiokoa. Lakini ni mbaya sana by the way. Ya tatu ni kama kabisa ungetaka kukosoa your partner, mkosoe na upendo. Hata wacha feel, hata kama umemkosoa, hujamdemean, yani hujamfanya asikie less of a human being. Na kama alafu tip ingine ni ati, for example, kama mnapigana, yani si kupigana per se, kama for example kama mna argue, isi happen ati unamkumbusha zile stories za kitambo. Unamkumbusha zile stories za kitambo, ati unakumbuka hata 3 years ago wewe ulinifanyia hivi, sijasahau. Sijasahau. Nilikuwa na ule dem, sijasahau. Hizo mateo tena mrudi kwa, wachana hizo vitu za kitambo, kwa sababu the moment turudishe stories za kitambo, vitu hazitawahi change.
Alafu at least once in a day, eka huyo partner wako nguvu. By that I mean, ni rahisi, actually ni kitu ya kawaida kwa sisi human beings, kama umekaa na mtu sana unaboeka na yeye, lakini sasa pale lazima utumie ujanja. Ni nini inafanya yani ukuwe tu na ule mtu wako? At least once in a day mpatie nguvu. Unacheki maneno tu imetosha, si lazima tumpatie gift. Maneno tu unamwambia tu, leo yenyewe nimefurahi tu kukuona. Kila wakati nikikuona nasikia tu nimetulia. Najua naona nikiwa complete. Utapata ule mtu manze anafeel yenyewe hapa huyu mtu anani value. Lakini kwa sababu kuongea tu ukweli, marriages zina shida. Utapata si kila siku vitu zinaendaga poa. Maybe ulipata huyu mtu akiwa na job, all of a sudden job imeisha. Usaimu, sasa hapo ndo unaanza kuona mtu ni character gani, kwa sababu kama ni bibi, bwana kazi imeisha, hapo sana bwana anajuaga no mtu ni aina gani. Kama hii time ya COVID watu wameumizwa sana. Na ni poa nimeona yenyewe hapo watu wengi waliwachwa kwa sababu hapo ndo walijua kumbe bibi alikuwa tu pale juu ya doo. Ama pia yani ilikuwa tu mashida mingi. Alafu for example kama umefanya makosa, admit tu, alafu ombe tu msamaha. Kwa sababu hii dunia ni ya kusonga, watu lazima watakosea. Maana tunataka hizi marriages zetu zikuwe ziishi bana. Ni muhimu zikiishi. And then hamwezi kuwa vichwa mbili kwa nyumba. At least kama ni bwana, kama ni bibi, itikia tu bwana tu akuwe the head. Akuwa the head. Sasa tunasema unakalia mwanamke, ukuwe na wewe responsible, unafanya vitu venye zinastahili. Hii maisha ni ngumu kwanza saa hizi venye vitu zinaenda. Lazima tu tujipange, hakuna option hapa hivi, kwa sababu hizi marriages lazima ziwork.